Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimetoa makta ya video kama hii baada ya kuona baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba watushambulia sisi ahlu turuq sufia, hasa kwa upande wa kitabu cha Sharaf al-Anam cha al-Imam Jaafar al-Barzanji rahmatullahi alayh, na kushirikisha watu kwamba ni mushrikin wenye kusoma Barzanji, na kwamba kwenye Barzanji pana maneno ya urongo na kwenye Barzanji pana maneno ya uzushi. Lakini zote hizi ni kelele tu tumezizoea watu huwa wakishambulia. Ila ndugu yetu ambaye kwamba sahihi amejitokeza na kutoa tahaddi mara nyingi na kufanya munakasha hizi siku zilizopita, tumeona munakasha kama ule. Baada ya hapo akatoa tena tahaddi ya munakasha mwingine. Muda tu uliokuwa mfupi, ndugu yetu al-akh al-Ustadh Said Umar Abdullah Shirazi akatoa klipi yake na kumuitisha Muhammad Nasr Bacho kwenye munakasha ilmia na wajadiliane kielimu kuhusu Barzanji. Atoe ule ambao kwa mafhumu yake yaliokuwa mapotofu kwenye Barzanji na aeke sawa. Al-Ustadh Said amweke sawa, lakini twaona ndugu yetu alivyokuwa sasa, tutarajia sisi twaona ataraddi na kutaka kukubali mjadala kama huo, ila yeye amehepa. Tunasema wazi sisi clip aliotoa Muhammad Nasr Bacho kwa masharti ambayo kwamba ameyaweka sioingia akilini, sijui kumshirikisha Said Abdul Qadir atoe video ya tazkia kumkubali Ustadh Said, sijui amtaka kwenye mjadala ahudhurie Muhammad al-Hadi al-Hatimi. Haya ni mambo hayana ilaka kabisa. Jambo kubwa linalojadiliwa ni wewe waikosoa Barzanji, umeitwa kukaliwe chini, upewe uthibitisho na haki uoneshwe ya ukweli ya maneno ya nini ya Barzanji, ya kwamba yapo na Barzanji hakuzusha. Kwa hiyo mimi nasaha yangu na challenge yangu ambayo nakupa Sheikh Muhammad Nasr Bacho ni kwamba ujitokeze, wacha kuhepa hepa, wacha ujanja wa kikwenu, wacha ujanja kujifanyia wewe unajua kuongea sana. Wewe umeitwa, tokeza. Sisi huku Mambrui twakusubiri. Naona Al-Ustadh Said ametoa clip, ameweza kunitaja mimi katika clip yake hii ya mara ya pili. Ukisikia huyo Al-Ustadh Ahmad Saad Abdullah ndio mimi. Kwa hiyo sisi twakuita Mambrui, tutasimamia kila kitu, kila kitu Mambrui tutasimamia sisi, twakuita sisi ndani ya Mambrui. Ikiwa wataka sehemu nyingine pia sema, lakini twakwambia kwamba ikiwa ni Mambrui usiwe na hamu ya kwamba utakuwa na nini, utakuwa na gharama. Mambrui ni bure. Wewe panga date ya munakasha kama huu. Ikiwa pia waonelea wewe huwezi kupanga tarehe, tupe sisi ruhusa tukupe date. Sisi tutakupa date, tupe ruhusa tu kwamba mimi niko tayari, pangeni nyinyi, sisi tutakupa date, lakini tu ujitokeze tufanye munakasha ilmia, wewe Muhammad Nasr Bacho na wenzako ambao kwamba wawataka, haswa huyo mwenzako ambao kwamba yeye pia amezoeleka kuishambulia Barzanji, Ali Abubakar, ambaye kwamba amezoeleka sana akipanda kwenye mimbar hana la kuongea ila kushambulia nini Barzanji na kushambulia watu wa nini wa tariqa. Kwa hiyo tukuchallenge mimi Ahmad Saad pamoja na ndugu yangu al-Ustadh Said Umar Abdullah kwamba twakutaka wewe na huyo Ali Abubakar na mwingine yoyote anayetaka mujitokeze, mkubali siku yoyote wakati wowote, ila tu twakariri ya kwamba ikiwa wataka Mambrui sisi tutasimamia kila kitu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.